Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more, my people, I would like to thank you for your good support which you are giving me. Kwa kufanya hivyo mna make na move in the right direction. So I'm still in Kakamega doing that Kakamega project ile ambayo ilikuwa nifanye some repairs kidogo, alafu nianze roofing. Hiyo job imeanza, nimefanya demolition those parts ile ambazo zilikuwa na shida, na pia hiyo work, hiyo kazi imeenda hand in hand with the roofing. So I'd like to take you muone why you need to make sure that anytime you have a drawn plan, wakati unaifanyia extension ama unaipunguza, make sure it is done with a fundi who knows that job nicely, kwa sababu inafaa hizo vitu ziende hand in hand, because anytime you touch on the measurements which were proposed on the plan, unaguza the outlook, ile finished product haitakuwa vile ilikuwa pale. So some huwa zinaleta challenges mpaka roofing inakuwa shida, but because I'm the expert, I have to make sure kila kitu nairudisha inakaa in order. So come with me niwapeleke hii na niwafundishe why you need to make sure every change ina affect both sides of the house, both sides of a rectangle. Ukifinya width, make sure unafinya length ili ile matokeo itoke, na ukiextend width, make sure una extend length ndio pia itoshane vizuri. So hii nyumba iko hapa. Hii varanda ilikuwa imebomoka foundation initially kwa ile nilionyesha ya kwanza, so we had to ku demolish some parts. Hii udongo yote unaona ndio ilikuwa imejaza ile foundation backfilling. So that's why you need what we call hardcore stones kwa kufanya foundation, zinafanya that foundation ikuwe firm. Hii tulipata ilikuwa imejazwa na udongo bure, na udongo bure wakati mvua inanyesha inakunywa maji na inafanya nini? Ndio ilileta shida ya zile cracks zilikuwa hapa ndani, na pia hii foundation ilikuwa imebend. Hiyo yote ilitokana na improper backfilling. So if you don't do backfilling properly, pia ina affect mjengo yako, na hiyo mambo yote nilisema ni kwa foundation. So if you want a better result, make sure you have a nice foundation. So unaona hii imerudisha client kwa soko, but good enough, ilikuwa tu ni sehemu ya nyuma, lakini tumeitengeneza. So we had some spaces tulifaa to change, pia tubadilishe dirisha, tukafunga hii dirisha hapa now that it will be an open veranda, na we had changed something that kwa kitchen now hatutakuwa na ile pantry because the kitchen was small. So ile back window ilikuwa hapa tuliifunga na tukamove hii in the middle. Sasa hii ndio ita hold ile sink, nayo itafanya nini? Tutaweza tupate space ya kuweka cabinets because this wall was small. Hapa ni passage, na ukiweka vyombo, another challenge in the kitchen, ukiweka vyombo maybe tujenge zile wall cabinets on this side, kwa hiyo kona hapo. Supposing umezijenga huku hiyo cabinets na worktop ziko huku, cooker iko huku, sink iko huku, it will give that person working in this kitchen, maybe ni a mother, your mother or your wife, na labda hata hayuko sawa. Hii rotation ya kuja hapa kurudi hapa, kuja hivi kurudi hivi, it is tiresome. So we need somebody akifanya kazi yake hapa, maybe moto ameseti moto unawaka, ako kwa mapishi, anachukua tu kitu hapo kando ama hapo chini ya worktop na anaendelea na mapishi, sio kuzunguka hivi. Supposing azunguke hivi na aone kitu kwa dining hapa, cut off concentration yake, unapata that hiyo mambo ya mapishi haiendi sawasawa. So that's why we make sure tunapanga hizo vitu proportionally ku make sure wakati mtu ako hapo ndani ako sawa. Nimeingilia nyuma, acha nirudi mbele. Niliingilia nyuma kwa sababu tu ya kuonyeshana that kitchen. So in front tumeanza roofing, na roofing ndio hii. The good thing is that client alikuwa amejipanga na alikuwa na mbao, alikuwa amepasua mbao mapema. So hizi zilikaa kama ni kumwaga maji zilimwaga, so they are very dry and ready for work. So tumeanza, hizi ni trusses. It was a challenging somehow roof, but ilipata dokta mwenyewe. So everything now here is okay. So today I want to challenge you, wewe ambaye unaona hii nyumba Don't just be a viewer, be a risk taker. You can now choose from where you are, ufikirie what you can do, kwa sababu hao wenye wanafanya pia wao mimba yao ilibebwa tu kwa tumbo, the same way mimba yako ilibebwa kwa tumbo. So you can do this. So I want to challenge you to be risk takers. Why do I want you to be risk takers? It is because every risk you avoid is a life you will never live. So just be a risk taker. Don't try to avoid risk. But Elon Musk usually says he's the world's richest man. The highest risk taker, it's always the winner. So you keep playing it safe. Make sure you play your risk safe and within your budget, everything will be okay. So try to be risk taker. Don't be afraid. Don't just keep saying that it's not right time. You keep waiting for the perfect moment. Let me tell you something that should haunt you. Most people die. Eh? Most people die having never lived their real life because they were too afraid to try. So don't be afraid. Most people die never living their real life. Because sasa ati now utasikia kwa matanga, "Oh, baba alikuwa ametamani kujenga nyumba, nita make sure nimemalizia ndoto ya baba." Hiyo yote ni sawa, but it is not trying hard to kuishi hiyo maisha because they were too afraid to try. Some people never built anything worth talking about. Yeah? People never built anything worth talking about. You are there. Utasema you are not informed. Ken is here informing you, and you are not doing anything. You are not taking any action. Eh? Some people, they just made noise. They never stood for anything. They just existed, pay bills, played small and faded out quietly. Is that how do you want to turn out? No. If no is your answer, then take action, take risk. Leo leo leo, hiyo saving kidogo uko nayo kwa sacco, hiyo pesa uko nayo kwa bank, iweke in action. This is the only investment yenye huwa haifade. The building, be it a real estate, be it your domestic house, hii ni kitu utacherish. So what I'm challenging you is that you don't need more time. What you need is just more courage, because while you are hesitating, someone with half your talent and none of your fear is taking what could have been yours. This is what even inakuja kwangu. Because of fear, because of fear, somebody will take what will have been yours, what will have been your chance, what will have been your land, what will have been your plot because of fear. Don't be afraid, bwana. We chukua loan, tuanze kujaribu kufanya hii kitu. And you know what's worse? One day you will see someone else living the life you wanted, and it will hurt you in a way you cannot explain. If you don't take action, utaona tu mtu anaishi maisha yako. Na that's what you wished. Even some of you, you share ideas with your friends. Once you share idea, you give him a business idea, unampea building idea and he takes action, anaianza mapema before you. You'll just be feel hurt kwamba huyu mtu hii maoni mimi ndio nilikuwa nayo, sikuiishi na yeye ataishi. So this veranda here ni ya huyu client, I'm showing it off. It can also be yours. To the lovers of the sunken lounge, it is here. Wewe pia your lounge can be sunken if you take action. As I said some times ago, and I repeat saying today, pesa yote ni same. Iwe ya Ruto, iwe ya Raila, iwe yako, hiyo yote ni pesa same. The only way ni tofauti na vile tuna invest hiyo pesa. Because I don't want you to regret, that's why I'm challenging you today. Today, just today, kama uko na namba ya broker, just call him, tell him you want sand one lorry, you want a machine cut, inquire about stones. Hiyo pesa uko nayo, wacha kuiweka in cash. Wakati mtu anaenda kufanya valuation ya his property, huwa hawaangalii cash, wanaangalia mali yako nayo. My brothers, I had shown you the house tour of this house. Leo nitawaonyesha tu tukiongea because regret is a slow kind of death.
It eats you from the inside and by the time you realize it, it's be already too late. Wakati utagundua unafaa kujenga, utakuwa umeanza kugonjeka pressure. You have a clinic of pressure, uko na clinic ya diabetes, na hiyo ndio time unataka kujenga. The right time is here, the right fundi is here, and the right materials are on the market. Technology has advanced, na utakuwa umejenga the right time with the right material, yeah, within the right technology. So this is the veranda corridor, by the way, inagawa hizi bedrooms. So these bedrooms nilishaonyesha tuhumu, kwa yule hakuona hiyo video aone kwa hii, but kwa hii sikuambii na kuambia I want these bedrooms to be yours also. Are you not tired of watching other people's house? Why are you not jealous? Eh? Use that jealous to take action. Give me a call. My number 0715 174486. Ukuwe na nyumba kama hii. I give you the quotation. Hii nyumba, by the way, sisi mafundi tunawaua roho. When you tell you this house will cost you 3 million, you won't build. But when I tell you machine cut will cost you 3,000 or 2,500 pieces of machine cuts zitakucost around 220,000, utazinunua. Sand will cost you around 35,000, utaianza, utanunua. But if I tell you you need 2 million to build this structure, hutanunua. Assemble materials slowly slowly, assemble ballast, assemble stones, assemble the wires, the D10 rods, panda miti ile utapasua mbao, you will own a house. Vision 2030 of our country said that by the year 2030, every homestead should have electricity and clean water. And me now I'm challenging you, by the year 2030, every viewer should have a nice and decent home. That is my vision, my part of the Vision 2030. That's why I'm bringing you all this. If you don't want to look in the mirror 20 years from now and see a scared man who ran away from everything, take action. Or then the next 20 years, wakati utakuwa unachana nywele, umekaa hapo unapiga mswaki, you'd have nothing to cherish. You are youthful and the days which you are working. The reason why you are abroad is because to make ends meet, na part of that life ni kujenga nyumba, kuwa na maisha mzuri. So come to me, Ken, I'll give you the challenge, I will give you the quotation, I'll give you the advice so that you could build and have a nice good home. So this is what we call a 3-bedroom house. In the final, a 3-bedroom house, it will cost you that much. Everybody who is over 40 years, 30 years, you are millionaires. The money you've spent for the last, if you go to your statements, be it bank statements or even mobile transfer statements, your statements will be accounting into millions. Zile ambazo haujui but zimepitia kwa simu yako and you have transferred some of them. So those are money which can help you build. One challenge about timber ni kwamba hizi mbao za South Africa hazifai kuwekwa sana. Unaona hii whitish, hii ni kama kuoza. So zikikaa sana, mvua ikizinyeshea zinaoza. If you want to stock timber, na timbers are sometimes not to, huwa zinakuwa ngumu hizi miti za blue gum kutumia kama zimekaa sana. If you want to store timbers, make sure you have a shelter, a well moisturized shelter. Unaijengea shelter kama ya gari nje, uzieki ndani ya nyumba ndani, hapana. A well moisturized, ile well ventilated, hewa ipite kwa hizo mbao vizuri na zisinyeshewe na mvua. Zikinyeshewa na mvua zinaoza, zikikaa pamoja zikinyeshewa na mvua zikose kukauka, ile maji ikae hapo ndani, zinaoza na zinakupea hasara. That's why I usually prefer, na vile niliwaambia mabati ya hii series types se, ya hii mabati ya versatile hizi tile series, nilisema you don't buy them and stock them because that warranty unasema you put them, you use them, you dispose them on the structure one month after building. So ikipita hiyo wakati, Their chances of kuharibika zikiwa hapo pamoja, it's very high. So hizi zililetwa hapa, hizi tutatumia MRM Versatile, ambapo MRM nilisema ndio number one leading company brand ya mabati Kenya. That's the best. Kama uko na uwezo, we chukua MRM, lakini kwa sababu ya economy watu wengine huchukua kwa kampuni zingine. So this one I'll be doing with using MRM. It's a nice complicated roof. Na vile nilisema hizi kona kona kwa nyumba zinafanya nyumba inatoka maridadi. So just stay here at Ken muweze kuona umaridadi wa hii nyumba na muweze kujichanga, kujichallenge, kujenga nyumba kama hii. So all of you have the ability, I trust you, na pia Mungu atawafungulia njia, mambo yenu ikuwe sawa. So may God bless you as we continue with this job.